Aye bwana, safi. Hapa time yako nyingine tena, kama tulivyokuambia ni ndani ya Angel TV. Karibu tazame wote jicho la mastaa, mida iko kama hii hapa, au sio? Niko na mgeni wetu today, twende kama hivi. Bwana mzee, mambo ni aje?
Ah, good good mzee, ni aje?
Sana mzee baba, karibu sana ndani ya Angel TV.
Ah, nashukuru sana Angel TV, nashukuru watu wote mnaotusupport.
Yeah.
Yeah, hivyo.
Bwana fresh, labda kabla hujafika mbali, Watanzania wanaokutazama sasa hivi, unaweza kaambia wewe ni nani?
Eh bwana, mimi naitwa D Nase, D Music TZ, all the way from Tanzania. Wanapenda kuniita D Nice.
D Nice.
Yeah,
Okay, safi bwana, mimi niko na D Nice bado naendelea kupiga story kama hivi, ndio kwanza ndio mgeni wetu siku ya leo, ama nimwite star ndani ya jicho letu, au sio bwana? Lakini pia basi nikianza na ungwe kwa D Nice, tunaanza kama hivi. Mwanangu D Nice, ikawaje mwanangu kaingia kwenye game ya muziki au ilikuwaje mwanzo wa kuingia kwenye muziki?
niambie. Ah, ni ushawishi kwanza, mziki ni kitu ambacho nimekipenda long time. Ikafika time nikaona ni muda sahihi wa kufanya music.
Okay. Kwa kwamba ile time ilivyokuruhusu kufanya muziki ukaona ufanye muziki. Ni kitu gani sasa kwenye muziki ambacho wewe kinakufanya unapenda au unaendelea kuupenda mpaka today unafanya?
Yeah. Mziki ni faraja, mziki ni huzuni, mziki ni kila kitu kwenye hii, yani mziki unazungumza mambo mengi.
Yeah.
Ndio maana nikaona mziki ni kitu ambacho kinanivutia zaidi kukifanya, kwa sababu mziki ni message tosha na maumivu mengi, ili niyafikishe kwa watu. Watu wengi wanaumia, ili tufikishe kwa watu tunatumia music
Okay, kwamba ni kama ni njia ya message fulani kufikisha kwa jamii, au sio?
kabisa.
Okay, lakini pia kuna issue moja iko hivi, hapa tukiingia kwenye mambo ya kijamii, kuna mtu mmoja anaitwa Gift Batwell.
Yeah,
Gift Batwell anatuambia Dinasi unasikika sana Dar es Salaam, DCM mjini, alafu na mkoani pia. Kuna ngoma moja inaitwa Pepo la Starehe.
yeah.
Ile ngoma ulifanyia wapi?
Ah, hapana, ni ngoma ambayo nimefanya. Nakumbuka nilifanya kwanza nikiwa boda, nilikuwa mkoa, lakini nadhani nilienda kumalizikia Dar.
Yeah.
Producer, chini ya producer mmoja huyo release. Ngoma inaitwa Hapana.
Okay, kwa hiyo kama sio Pepo la Starehe ni jina inaitwa Hapana.
Ngoma inaitwa Hapana, yani hapana kwamba nini? Hapana kwamba sisi wanaume tunavyohaso, unavyokuwa unatafuta maisha, wenzetu wanawake huwa wanafikiria moja kwa moja Mnyamwezi anakula bata au la. Kumbe ni namna ya kutengeneza njia.
Hii ni kwamba kwa nafasi ambayo unakuwa umefikiria wewe na mwingine anapopokea inakuwa ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Okay, basi pia kwa Gift nafikiri ametoka ameshaisikia kama Pepo la Starehe haitwi hivyo, inaitwa Hapana, au sio?
Hapana.
Bwana Gift, basi hapa kwa ajili ya Watanzania wanaotazama sasa hivi na wadau wa Angel TV, unaweza kuwakumbusha kidogo hiyo Hapana ilikuwaje, watu wakataka kusikia sasa hivi moja kwa moja, au sio? Twende tuone.
Vipi mtoto nyumbani? Ah, nimwakumbuka mwazima wa afya kabisa. Oh, da, nimwakumbuka ni muda umepita na siku ni nyingi sana toka niondoke, vya kwetu kupata na maisha yasije bana, nikatafute so pepo la starehe, hapana na wala sio dharau, hapana sio kusahau, hapana huruma nione, maana na pambana bado, na pambana bado, na pambana bado.
Hapana. Woo! Hapana. Bado na bwana. Yeah. Ndio sawa. Bwana safi Tanzania, kama ulikuwa unajiuliza jamaa anafanya nini, basi kitu kama hicho hapo, ngoma ndio hiyo hapo inaitwa Hapana, anaiyofanya bwana D na sasa bwana. Basi Gift nafikiri na Watanzania wote mtakuwa mmeenjoy hivyo. Lakini pia mimi naendeleza ungo na mshikaji kama kawaida, story na D na sasa sio mzee wa Hapana. Bwana hongera sana, ngoma ni kali mzee.
Nashukuru, nashukuru sana, nashukuru.
Vipi ngoma na video?
Ah, video hivi karibuni ndio nataka nifanye, Mungu akijalia. Tuko management imekaa chini, lakini tunaangalia pia director sahihi ambaye atafanya kitu kikubwa kama ngoma ilivyo kubwa.
Yeah. Hivyo kubwa.
Yeah.
Okay, basi tukiachana na hivyo kwanza bwana Dinasi, tukiachana na hivyo katika msimu unaoelekea ni kama msimu wa sikukuu hivi, katika meneji yako kuna kitu gani ambacho umekiandaa katika Lords za Music now?
Cha kwanza kabisa nadhani ni kesho kutwa tutakuwa tuna tuzo. Tuende tukaangalie masuala kwanza ya tuzo ambayo tumewekwa kwenye tuzo za Mbeya Finest.
Yeah.
Tukachukua kama kuna uwezekano tubebe hiyo tuzo, alafu then tuna surprise. Kuna ngoma kama mbili.
Ngoma hizo zinaitwa ngoma draw.
Ngoma draw.
Ngoma draw.
Kwa nini ngoma draw?
Ngoma draw kwa sababu ni ngoma ambazo naweza nikasema zimebezi sehemu zote mbili. Kwenye mapenzi kuna wanaoumizwa, kuna wanaofurahia. Sasa
Hapo pia tukiachana na hiyo, okay, tutakuja tarudi hapo kwenye hizo ngoma. Hiyo Mbeya nini Finest ni tuzo ambayo imeandaliwa na ni mtu binafsi au ni kitu gani ambacho nani ambaye ameandaa hiyo tuzo?
nadhani ni kampuni, kwa sababu mimi niko busy na mishe zangu, nikapigiwa simu kwamba Dynase umeingizwa kwenye tuzo zetu, ambazo nikaona ni jambo bora kwa sababu inanifanya nizidi kumove na kuwa nazidi kukua, nikaona ni jambo jema, naweza nikaingizwa, wameniona Mbeya, nafanya na mara kitu tunachokifanya kinaonekana kinamna moja au nyingine, naweza nikasema
Yeah. Unakuwa for sure. Kama hivyo basi anasema jambo jema, kwa mfano kama hizo mpaka washikaji mnaelekea kwenye hizo kushindania tuzo kwenda kuwakilisha mkoa wa Nyanda Kusini. Then labda unafikiri kwa unaweza kaambia nini watu wengine ambao wanachukulia poa?
kwamba bana hivi vitu viko serious na Watanzania wako serious, wanatizama, wanazingatia na wanaona tunavyovifanya. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anaona labda kwa sababu Dynase huwa anamuona hivi na hivi, kazi hazitembei.
Yeah.
Kazi zinatembea sana, wanatusupport. Ndio maana hamna media Tanzania mimi ambayo inanisupport.
Sawa sawa.
Nadhani sio kwa sababu ya mimi Dynase labda na kitu fulani, ni kazi pia zinasababisha ni supportiwe.
Okay, ni kupitia na kuonyesha ile juhudi ambazo unakifanya kwa Tanzania, sio? Okay, basi sawa. Kitu kingine ambacho bado tunataka kujua bwana Dynase ni kwamba iko hivi. Kuna ngoma fulani ilikuwa inaitwa nini? Nilikuona ndani ya kwenye page yako ya Instagram huko na washikaji fulani inaitwa nini Fegi. Ile ngoma ni kama jiwe fulani hivi.
Na wasimia fegi, yeah.
Je, ile nawazimia Fegi mzee kwamba ilikuwa kwa issue gani? Kuna mtu gani alizingua au ilikuwa ni idea tu?
Yeah, ile pale nakumbuka kuna studio ya mwanangu anaitwa Narubaba, kwa anafungua studio siku hiyo.
Yeah. Yeah.
Katika kuibless ile studio, nadhani mimi mmoja wapo niliitwa kwamba Dynase tumefungua studio yetu, sasa nataka tufanye kitu ambacho kitakuwa na utofauti na kitaitambulisha pia studio yetu.
Yeah. Yani kupush story.
Yeah.
Yeah.
Tukakaa pale chini tukaumiza vichwa, nikatoka na idea ya kwamba tunawazimia fegi.
Yeah.
Tunawazimia fegi watu gani? Ni wale kuna wana fulani vimakuzi.
Ani kwamba masinichi hivi.
Wana fulani makuzi hivi. Wana mtu yote ambaye yuko makuzi tunamwambia bana sisi tunamzimia fegi. Kwamba yeah, hivyo.
Yaani kwamba no story naye. Bwana, kama naona tuletea namna gani nini tunakuzimia fegi, au sio?
Ndio.
Bwana basi sawa, tukiachana basi kuwazimia fegi watu wengine, labda tukule basi ili tusizimiwe fegi.
Yeah.
Mwanangu, wewe unapenda marafiki wa aina gani?
Mimi napenda marafiki wanaojitambua.
Wanaojitambua kiaje kwa mfano?
Yaani rafiki yoyote ambaye anaweza kanitoa sehemu moja na kunifikisha sehemu nyingine, na maana kimawazo, anaweza kumfariji mtu. Nampenda rafiki ambaye yani mwenye mawazo.
Yaani kwamba mwenyewe anabadilishana na mawazo ile kwamba anatoa kitu ambacho anakiona unakosea, unapatia, endelee.
Ya mwenye vitu endelevu in short.
Okay. Basi sawa bwana, hiyo hapo ni upendo kwake bwana Dynase, anakuambia napenda shosi au mama best wa aina hiyo, au sio bwana? Lakini pia turudi hapo kwenye marafiki, mzee, turudi kwenye maisha ya kawaida ambayo naishi mimi, unaishi na wewe pia. Mwanangu, huwa lazima tuishi na stress. Kila mmoja anakuwa na njia zake za kutoa stress, ndio?
Yeah.
Wewe huwa unafanya nini endapo unapatwa na stress? Unajitoaje yani kwenye stress?
Music.
Unafanya music.
Yeah.
Mbali na music.
Mbali na music, yani sema music. Sana music is everything. Mfano nina ngoma yangu moja inaitwa Ni Kawaida.
Yeah.
Ile ni true story.
Yaani kwamba ukiwa na feeling umebuguziwa unaenda studio kuimba, unaimba kweli?
Nazama studio na nafanya kitu kikubwa zaidi.
Binafsi wengi tushazoea kwamba mtu akiwa na stress anaweza kuta kama kina tushazoea kina Konki bwana White wanaenda sehemu ya stress zao na kuta wanakuja mbili tatu nini, au sio?
Yeah.
Wengine naenda ile sehemu yenye mchanganyikano tulivu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna music hizo unapataje idea mzee ukiwa kati kuna stress yani?
Kikubwa kwenye music napata idea kutokana na situation. Kwanza mimi ni binadamu wa kawaida.
Yeah.
Naishi maisha ya kawaida. Yanayonikuta mimi 80% naamini nawakuta na wengine hivyo hivyo. Japo wanakuja kwa picha tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti. So
Yes. Basi kwa hivi bwana Dynase, kabla hatujachosha Tanzania, nafikiri watu wana hamu kujua ngoma gani iliyopeleka kwenda kushindaniwa kwenye kuvoti, and then tunadhani utakuja kuwatambulisha na kuvoti vipi. Kabla hujarudi hapo, waambie ni ngoma gani ambazo zimeenda.
ya pale tuna hapana, tuna rangi yako, tuna ni kawaida. Yaani tuseme ngoma zangu karibu zote zimekuwa suggested na mashabiki kwa sababu ni ngoma ambazo kila anayepokea anapokea kwa namna yake.
Zote.
Yeah, anapokea kwa namna yake na message kila mmoja anamkuta kwa namna yake.
Okay.
Na ngoma yangu nyingine ya Nitembezee ni moja ya ngoma ambayo iliyosababisha sana kinamna moja au nyingine.
Yeah. Okay.
Hiyo ngoma Nitembezee ndio ambayo imefanya mpaka umeenda kwenye hizo tuzo, sio?
Yeah.
Basi kabla yote basi sasa ukawapa hiyo hapo kwanza Nitembezee, wakati nazidi baki sasa nitarudi kuendelea na Dinase, sio bwana? Tuone tutembezewe kidogo then tutakuja.
Asi, burudani na furaha hupatikana mwanzoni, mwanzo wa safari. Pata shika na karaa ni katikati ya safari, safari ya burudani. I wish penzi lingekuwa tutrera, tunaenda nimekuwa bendera, wanipeleka mpaka na hizi masihara.
Yeah.
Oya wanangu nitembeze, tembeze, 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 nitembeze nigonge ya unyagi drive.
Tembezee, tembezee. Oyo. Noma sana. Bwana tutashindwa. Mwanangu wewe, mimi kuna yeye kutembezea ladha zinatoka hapo naziona huko, sio bwana? Angel TV kaa hapo hapo, usiondoke jicho la masaa, bado tunaendelea kupiga story na Dinase. That's all right, tuko kama hivi. Bwana Dinase, mwanangu kwamba nikutulize jambo moja la msingi ambalo mwezi mtu anakuangalia kusikiliza, anataka kujua una album au unafanya tu ngoma kawaida?
Na yeah. No, bado sifikiria kutoa album kwa sababu kuna kitu nafikiria kukiandaa before sijatoa album. Watu wamenijua, ila naamini kuna watu hawajanijua zaidi. Hao watu nataka ni organize, Mungu akijalia, kuanzia kikipita hizi term nataka nianze kuanzisha show zangu ambazo zitakuwa zinadili na watu muhimu ambao pia wanaweza wakafanya wakapush muziki wangu ukafika sehemu moja ama sehemu nyingine.
Okay.
Kwa najiandaa, nikishafika hapo naamini kuna watu nikiwa nao nitaanza kuachia album.
Okay, kuna judgment fulani au niseme tu ni comment ambazo nimekuta kwenye kurasa nyingi na naulizwa, wewe na PZ Boy mko crew au ni just a friend tu zile mna kama urafiki?
Yeah. Yeah, P The Boy mimi ni mshikaji wangu.
Sio crew yoyote.
No, tuna crew. P The Boy ni mshikaji wangu. P The Boy ni mshikaji ambaye tunaweza tukashauriana about music.
No.
P The Boy ni mtu ambaye ananifariji mimi kwenye matatizo yangu, lakini mimi pia naweza nikamfariji kwenye matatizo yake.
Okay, short ni mtu mwenyewe uko naye karibu muda mrefu.
Yeah, hivyo.
Ya kufuata siku ile kwenye niliona kwenye show yako moja hivi kwenye ilikuwa ni Vipaji Michaa, ulifanya show kwa pamoja, mlimba sana kwa vibe kubwa sana, na nikahisi au washikaji wana crew nini, mbona kama mnapokezana ile event load nini, nikajua namna gani mzee.
Yeah. Yaani naamini kwamba P The Boy anapenda anachokifanya mimi na mimi pia napenda anachokifanya P The Boy.
Ni kazi good support.
Hivyo tunakuwa ni kitu kimoja tunapokuwa stejini au sehemu yoyote.
Okay. Okay.
Yeah.
Bwana, jambo jema, lakini pia anakuja na session nyingine ambayo hapa inaitwa Pita to Pita na MC Chada, lakini nao niite Virus wa Chuma ama Mdudo, sio bwana? Mimi nitapita story, napita na Dinase, sio bwana? Dinase inakuwa iko hivi, kuna msemo mmoja hivi unaitwa ile umetamba sana enzi, niseme na miaka.
Oi.
Wanasema mwanamke anapigwa na kanga. Ushaisikia?
Yeah, nimesikia.
Umesikia sana.
Yeah.
Okay, so ikatokea sasa mtu wako au mpenzi wako unamfuma sana huyo huyo muuza kanga, unafanyaje mzee?
Haiwezi tokea.
So yani ni ile tuwekee mfano sasa. Okay, mwanamke apigwi, so umekuta okay, sasa mbona kama nini tena funguja kugundua anatembea na wewe muuza kanga, unampigia nini kwa mfano au utafanyaje?
Yaani huo msemo kwanza watu wanatafsiri tofauti.
Yeah.
Unajua mziki, yani tuseme sanaa inakuwa kama ina mafumbo fulani.
Yeah, na inaficha kitu.
Kwa hiyo hilo ni fumbo.
Okay.
Kwamba mwanamke apigwe na ngumi anapigwa na kanga ni maneno ambayo tunatumia hata tunapokuwa tunaimba.
Yeah. Yeah.
Ni kwamba mtu hana maana hiyo.
Ah.
Kwamba mwanamke anabembelezwa.
Okay.
Apigwe anabembelezwa, kama amekosea kitu unamkanya kwa mapenzi.
Okay. Ni kwamba maneno mazuri usichukulie tu kama muuza kanga kama namna gani nini, au sio?
Yeah, so hivyo.
Wala sana Dinase imeshapita kwenye pita topita ya MC Chada, lakini bila kusahau pia mimi nitampa nafasi mshikaji afunge and then atakupa session ambayo uweze kumvote kwenye shindano lake ambayo anakwenda kupiganiana Mbeya. Nafikiri wote mnatazama, naweza tukampa support mshikaji, au sio bwana? Mwanangu, pia watu wanafanya vipi ili waweze kukupa kula yako?
Ya wanaingia moja kwa moja, kuna page Instagram, kuna page ya unaandika tu Mbeya Finest, utaiona ile page.
Mbeya hiyo ya Instagram.
Wana linki pale juu, unagusa linki. Ukigusa ile linki itakupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa nani, shuka chini moja kwa moja.
Ah.
Mimi namba yangu, code namba yangu ni 900.
Kwa namba.
Ukishuka pale utaniona Mnyamwezi Dinase, nimetulia zangu, kepu iko nyuma, imegeukia nyuma na picha yangu moja kali sana pale. Utagusa, then unashuka, unagusa kwenye voti pale. Unakuwa umeshanipigia kula, piga kula kila baada ya nusu saa ili tuweze kuchukua hichi tuchukue tuzo, tulete heshima na tutengeneze story pamoja.
Okay. Mara nyingi zaidi.
Naamini kwamba Dinase tunamjua from the scratch.
Yeah. Bwana asante bwana mkubwa anaitwa Dai Nasi, kama ninavyokuambia, kama unasikiliza sasa hivi unataka kufanya kurudisha kombe au kuleta ushindi nyumbani nyanda za kusini, basi usisahau kufanya hicho kitu. Wewe ingia tu kwenye hiyo Instagram, Wewe kodi 900.
Kodi namba yangu 900.
900, basi ndio utamkuta pale mshikaji wetu amekwambia na picha moja kali sana. Basi fanya hizo zote za kutosha nyingi zaidi kuleta ushindi nyumbani, au sio bwana? Lakini pia mimi kabla sijafika mwisho na huyu mshikaji, nataka tufanye kitu kimoja ambacho mwenyewe pia anaweza kujitambulisha unampata vipi kwenye mitandao ya kijamii, enzeni kwa harakati zingine pia atakuja kufunga naye, au sio bwana? Twende kama hivyo.
Tuanze na Instagram. Instagram mimi natumia DNASETZ.
Yeah.
DNASSEHTZ.
Okay.
Au ukiandika Dnase Music TZ.
Hiyo Instagram.
Yeah, unakuwa umeipata. Facebook Dnase Music TZ, una like page.
Okay.
Twitter hivyo hivyo. Twitter sija base sana, lakini tudili kwanza na Instagram, Facebook, then tutakuja na mapeji mengine. Support itapokuwa inaendelea.
Mtafungua ya kutosha, au sio? Haina noma mwana binafsi. Mimi nasema asante mzee kwa shavu ambayo tumepeana kuanzia time ile pale mpaka hii hapa. Na nafikiri time kama tupa mkono hivi, naona mwanangu zake kuna watu wanakuja kuingia, au sio bwana? So case kwenye mic kamera alikuwa anaitwa Zaki, lakini bila kusahau pia nilikuwa nasongesha kwenye mic naitwa MC Chada, aidha Virus ya chuma niite mdudu na kisha kama hivyo, au sio bwana? Karibu Angel TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.